Amen.
Mtazamo wa tatu unaopaswa kuukataa na kuupinga wewe unayemwamini Mungu. Nimetafuta neno rahisi la kutumia nimelikosa. Kwa sababu ukisema mtazamo wa mbwa kwa Kiswahili ni neno zito. Acha nilibaki kwa Kiingereza, mtazamo wa dogi. Ni mtazamo wa nini? Sema dogi.
Dogi.
At least ukiongea hivyo haiumi sana, okay? Mtazamo wa dogi ni mtazamo gani? Ni mtazamo wa kujipuuza na kujikataa. Wewe kama wewe unajipuuza na you ignore yourself. Unajiachia uharibike, you don't care about you anymore. Ni mtazamo wa dogi. 2 Samuel chapter number 9. Tazama mstari wa 8 na wa 9.
Samueli wa pili sura 9 aya 8.
Anzia mstari wa kwanza pale. Let us just get the picture. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Jonathan alikuwa mwanaye Sauli aliyewambatana sana na kumpenda Daudi, akamsaidia vitu vingi sana. Bahati mbaya Yonathani hakufika umbali ambao Daudi alifika alipoanza kutawala na kumiliki. Nao David anatawala, anataka kulipa fadhila, kumtendea wema mtu yoyote ambaye ana connection na rafiki yake Jonathan. Akauliza, jamani, katika ukoo nyumba yote ya Jonathan hakuna hata mmoja aliyebaki? The Bible says verse number 2, palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. So mtu pekee waliyemkuta anayekumbukwa kwamba amewahi kuishi kwa Sauli ni mtumishi, ni mfanyakazi wa nyumbani, ndiye waliyemleta kwa Daudi amfanyie lolote. Akamuuliza, wewe ndio Siba? Yule mfanyakazi akasema ndio. Verse number 3. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Just leave it there. Mtu pekee aliyesalia ana ulemavu, ana mapungufu. He's disabled, he's incapacitated. Mtu pekee aliyepo ana kasoro. Meaning tukiwa wa kumtendea mema kwa yale mapungufu yake hastahili. Mnisikilize washirika wangu siku ya leo. Mungu akikustahilisha, Mungu akikupendelea, hata angalia mapungufu yake hata moja.
Yes. Amen.
Atakupa baraka bila kujali watu wanasema nini juu yako.
Amen.
Yule analeta report, anasema yule aliyepo ni mlemavu. Na sheria ya Wayahudi ilikuwa inasema mtu aliye na mapungufu kama hayo ya ulemavu haruhusiwi kwenda mbele za mfalme. Mimi kwa yale mapungufu alionayo ya ulemavu hapaswi kuja kwa mfalme. Leo hii nikikuhubiria Injili, unaweza ukajiona hufai sana kwa sababu ya mambo unayopitia au unayoyaishi. Ukajiona hufai kuja kwa mfalme wetu Yesu kwa sababu you have issues. No, come just as you are before the King of Glory.
Amen.
Usiruhusu mapungufu yako yakakuzuia kumwendea mfalme wa wafalme.
Amen.
Ukikaa ukajiona mimi ni mchafu, mimi ni mvuta bangi, mimi ni mnywa pombe, ogopa kwenda polisi, lakini usiogope kuja kanisani.
Amen.
Polisi watakukamata wewe ni mvuta bangi. Mimi ukija kanisani, mimi si polisi, nitakuombea na utaacha bangi.
Amen.
Na utafurahia useme, jamani, nilikuwa nimeharibika, lakini Mungu amenibadilisha.
Yes. Amen.
Mungu huyu amenitengeneza. Mungu ameniondolea ulevi.
Amen. Amen.
Usiogope kwenda mbele za mfalme. Ukikutana na mtu yote akakwambia twende kanisani, sio huyo. Mungu amekutafuta muda mrefu.
Yes.
Amemtumia tu huyo akulete mbele zake.
Amen.
So usiangalie mapungufu ukashindwa kwenda mbele za Mungu. The Bible says Siba mtumishi akamwambia aliyebaki hana matatizo. Mimi nawaambia ukweli.
Amen.
Kuna watu mtawaona hawastahili, yeye atawapa nafasi msizozitarajia na watazikalia.
Yes. Amen.
Why? Hana ubaguzi.
The Bible says Mungu akampenda Yakobo akamchukia Esau. Kwa lugha nyingine akampendelea Yakobo. So yule mwenye ulemavu yule ndiye anayehitajika. Nisaidie kumwambia jirani yako, wewe jinsi ulivyo hivyo hivyo, Mungu anakupenda hivyo, just the way you are.
Wewe jinsi ulivyo, Mungu anakupenda hivyo. Just the way you are.
Muache kumuona Mungu kama katili ameshika panga ukatao kuwili, kwamba akikukuta una shida na kukata shingo. No, Mungu si katili kama watumishi wanavyomhubiri. God is a loving father.
Yes.
Na siku zote anakusubiria wewe ujisalimishe, urudi kwako, mwambie wewe uliyeniumba, nimejisalimisha kwako Mungu wangu, nimekuja kama nilivyo, nipokee unibadilishe hivi hivi.
Aha. Yes. Amen. Yes.
Na nakusubiria sana mpaka leo.
Amen.
Na wengine mmeingia humu ndani, maneno nayoyasema, that is exactly what you needed to hear. Useme Yesu, pamoja na ulemavu wangu, pamoja na mapungufu yale, I surrender. I give you everything. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Imagine a God who loves you just as you are. Achana na maneno ya wanadamu.
Amen.
Run to Jesus. He loves you and he values you and he needs you and he wants you.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Yesu anakuhitaji na Yesu anakutaka hivyo hivyo.
Amen.
Haijalishi mtaa una record, haijalishi polisi wana kesi zako kibao, haijalishi familia na listi ya madhambi na maovu uliyoyatenda.
Yes. Yes. Oh, yes, sir.
Nisikilize, mimi ni mtumishi wa Mungu na kuambia Yesu anakupenda just as you are.
Aha. Amen.
Come to him because he loves you and he values you until today.
Yes. Amen.
Hajali watu wanasemaje, hajali nani anakuchukia, hajali nani anakusema, hajali nani anakutukana.
Yes, sir. Yes. Yes, sir.
He loves you and he needs you back to him.
Yes, sir. Amen.
Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, nikawaja dhambi makosa yangu. Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini. Kanisa dhambi wanishangaza. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda na anakuthamini sana.
Yesu anakupenda na anakuthamini sana.
Haijalishi ulemavu wako, haijalishi ripoti walionayo, haijalishi watu wanakuonaje.
Haijalishi ulemavu wako, haijalishi ripoti walionayo, haijalishi watu wanakuonaje.
He loves you and he values you.
He loves you and he loves you.
Get back to your king. Mungu anakupenda.
Amen.
Aliyesalia kuletwa mbele za mfalme alikuwa na makosa, alikuwa na mapungufu. Na let me tell you this, people of God, wote unaotuona tuna makosa na tuna mapungufu.
Yes.
The Bible says wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu.
Yes.
Wote, akiwemo hata huyo jirani yako. Mnapendana, mnajuana, mnaheshimiana, lakini ana jambo la siri asilotamani ulijue. Sasa kama analo ambalo ukilijua utamdharau, ukilijua utashangaa, na huyo naye yuko hivi. Hilo likupe ujasiri wa kumwendea Mungu bila wewe kujikataa. Nimekuambia hii roho ni ya watu wanajipuuza na kujikataa. Kwa lugha nyingine wanajikatia tamaa. With all this I've done, I don't deserve anything good. You deserve the best in your life.
Amen.
Usijikatie tamaa.
Amen.
Sawa, umeteseka katika jambo hilo, umesumbuka kulishinda, usijikatie tamaa kama Mungu hajakukatia tamaa.
Yes. Amen.
Put back my verses. Verse number 4, the Bible says, mfalme akamwambia, yuko wapi? Anayeuliziwa ni yule mwenye mapungufu, mwenye ulemavu. Yuko wapi? It is the same thing Mungu anakuulizia. God is asking for your whereabouts. With all that you are. Anauliza uko wapi? Where are you? Nisaidie kuuliza jirani yako, where are you?
Where are you?
Mungu anakutafuta.
Mungu anakutafuta.
Kuna vitu vizuri viko mbele yako, Mungu anakutafuta. Just come to God.
Amen.
Msiache kuja kanisani kwa sababu unasema wataniona. Please push the board on the side. Usiache kuja kanisani ukisema watanionaje. Mungu anakutafuta. Uweke tu hapo. Just put it there. Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari, aliyekuwa mtoto wa mfalme, sasa hivi ni ombaomba, analala kwa watu, hana cheo tena. Mungu alivyo mwema, anajua kuwatafuta watu huko dunia ilikowatupa.
Yes.
Mimi nampenda Mungu kwa sababu anajua kututafuta dunia ilikotutupa na kuombea kwa jina la Yesu.
Yes, sir. Oh, yes, sir.
Popote dunia ilikokutupa, Mungu akutafute, akurejeshee heshima, akurejeshee nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes, sir. Amen. I receive. I receive. I receive.
Wengine wametupwa katika madeni, wengine wametupwa katika magonjwa, wengine wametupwa katika utasa, wengine wametupwa katika sifa mbaya.
Yes, sir. Oh, yes, sir. Yes, sir. Oh, yes, sir.
Yaani umetupwa, you are far away from goodness of the Lord. Mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa.
Amen. Yes.
Anaweza akakutafuta huko Ngarenaro.
Amen.
He can stretch it out mpaka Kijenga akakutoa huko.
Yes. Amen.
Yule ametupa aliyekuwa mwana wa mfalme anakula makombo kama mbwa. See the next verse, the Bible says, Mfalme Daudi akatuma watu na kumuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Just keep moving. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti. Naye akaitika, mimi hapa mtumishi wako. Keep rolling. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli babu yako, nao utakula chakula mezani pangu daima.
Jesus.
Mungu akurejeshee, akurejeshee vilivyopotea, akurejeshee vilivyopopoteshwa, akurejeshee utisho, akurejeshee mamlaka, akurejeshee cheo, akurejeshee kazi, akurejeshee afya yako, akurejeshee mafanikio kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Napokea. Napokea. I receive. I receive. I receive. I receive it. I receive. I receive. I receive it.
Huko ulikotupwa utolewe na urejeshewe.
Yes, sir.
Sema, napokea urejesho wa heshima ya familia yangu.
Napokea urejesho wa heshima ya familia yangu.
Wengine mmezaliwa katika familia zenye heshima ndani ya nchi.
Yes.
Leo hii ukitafutwa ile heshima haionekani. Na kuombea nikiwa nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, utafutwe tena kwa jina la Yesu.
Yes, sir. Napokea.
Simu zipigwe, utafute mwana wa Mungu.
Napokea.
Wafanye vikao, jina lako litajwe.
Napokea.
Wajadili wakukumbuke tena kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea. Napokea.
Sema, napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Usijikatie tamaa.
Amen.
Verse number 8, the Bible says, this is what breaks my heart. Hii inaniumiza moyo sana. Na ndio mtazamo niliosema ukatae. Bwana mdogo ameitwa Ikulu. Ameitwa wapi?
Ikulu.
Hebu jibu vizuri, ameitwa wapi?
Ikulu.
Hajaitwa kwenda kwa mrombo kuchoma nyama. Ikulu. Mfalme mkuu wa nchi amemwambia, nataka urejeshewe vilivyokuwa vya babu yako aliyekuwa rafiki yetu.
Nataka urejeshewe mashamba, mali zilizokuwa za kwenu. Natamani mtu anayeona kwa jicho la imani aone wakirejeshewa vilivyopeperuka, vilivyopotea.
Yes.
Nataka uone kwa jicho la imani ukitambulishwa tena ndani ya mji kwa jina la Yesu.
Oh, yes, sir. I receive.
Wakuu wasipumzike mpaka wakuite.
I receive.
Wenye mamlaka wasitulie mpaka wakutafute tena.
I receive.
Wenye kazi wasitulie mpaka wakupe hiyo kazi.
I receive.
Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini anapoitwa bwana mdogo, the Bible says, akasujudu akasema, mimi mtumishi wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Mungu amekuheshimisha.
Yes.
Kwa nini unajiona kama mbwa? This is the dog mindset. Watu wanastahili nafasi kubwa, lakini ameshajikatia tamaa, naona sistahili tena. Unastahili, nisikilize mwana wa Mungu, wewe you are not a dog.
Oh, yes, sir. Amen.
Kwa mateso aliyopitia ameshajikatia tamaa. Hata anapopewa ofa nzuri anasema mimi ni mbwa mfu. It is a season of restoration.
I receive restoration.
Ukipewa ofa nzuri, take it, usijione kama mbwa.
Amen.
Sawa, haujasoma shule, hauna vyeti, lakini kibali cha Mungu kiko juu yako.
Yes, sir. Amen.
The favor of the Lord is upon you.
I receive.
Sawa, hauna sifa, lakini kama Mungu amekuchagua wewe, go, Mungu atakuwezesha.
Yes. Aha. Amen.
Kijana akasema ni mbwa mfu. The dog mindset. Ameheshimishwa. Yeye anasema no, I'm just a dog. Nikiwa sijatoka katika madhabahu hii, nitakuombea ombi moja tu.
Yes.
The favor of the Lord to locate you.
I receive.
You will be surprised how your life will turn around.
I receive.
Kibali cha Mungu kitakutambulisha mbele za watu ambao hujawahi kutarajia kukutana nao.
Napokea.
The favor of God. Watu wakae wasema amekutanaje na huyo?
Yes.
The favor of the Lord.
I receive.
Wasema ameingiaje ikulu? The favor of the Lord.
Yes, sir. I receive.
Amekaje ule mstari wa mbele? The favor of the Lord.
Yes, sir. I receive.
Amepataje hiyo kampuni? The favor of the Lord.
Yes, sir. I receive.
Amepataje hicho cheo? The favor of the Lord.
Yes, sir. I receive.
Amepataje huo utajiri? The favor of the Lord.
Yes, sir. I receive.
Sema napokea kibali.
Napokea kibali.
I prophesy into your life.
Yes.
Jina lako liwekwe mioyoni mwa wakuu kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Jina lako liwekwe mioyoni mwa watawala.
Napokea.
Jina lako liwekwe mioyoni mwa wakuu.
Napokea.
Jina lako litajwe kwa wakuu.
Napokea. Napokea.
Wakae vikao vyao, wajadili jina lako.
Yes, sir. Oh, yes.
Wakae vikao vyao, wataje namba yako.
Yes, sir. Napokea.
Wakae vikao vyao, wataje heshima yako.
Yes, sir. Napokea.
Wakae vikao vyao, wakuitie jina lako.
Yes, sir.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hayo maneno si ya kila mmoja, lakini mbingu zimeachilia favor kwa watu kama sita hivi.
Napokea kwa jina la Yesu. Yes, sir. Oh, yes, sir. Yes.
Hiyo favor iende pamoja nawe.
Napokea.
Unapoanza wiki hii, uitwe mahali usipotarajiwa, waseme tumekupenda, tumependa utendaji wako, unastahili heshima hii.
Yes, sir. Napokea. Napokea. Napokea.
Nyota ziongezeke, ofisi ipande, mshahara upande, heshima ipande kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Napokea.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea kwa jina la Yesu.
Cha! The guy is lame, but heaven has favored him.
Yes.
Wewe unayemuona hastahili, mbingu zikimuona zinasema huyo ndio mtaji wetu.
Aha. Aha. Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh, yes, sir.
Wanadamu walipokukataa, mbingu zikukubali.
Yes, sir. Napokea.
Wanadamu walipokutupa, Mungu akutambulishe tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, sir. Napokea. Napokea.
Utashangaa, utajikuta in a certain circle of people. Utajiuliza, niliingiaje humu ndani?
I receive.
How did I come to be part of them?
Yes.
Jibu ni moja tu. The favor of the Lord is upon your life.
Aha. Yes. I receive.
Kibali cha Mungu kiwe juu yako. Mungu akufungulie milango ya heshima.
Napokea kibali.
Mungu akufungulie milango ya baraka.
Napokea.
Na unisikilize kabla sijamaliza.
Napokea. Yes.
Mungu akikuheshimisha, kubali heshima ya kimbingu.
Aha. Amen. Yes.
Watu wengi wanadanganywa, wanasema ni kujiinua.
Mungu akikuweka juu, ishi sawa sawa na viwango vya mbingu.
Aha. Amen.
Usimwangushe Mungu.
Amen.
Kuna sehemu haupaswi kwenda kwa sababu ya heshima Mungu aliyokupa.
Yes. Oh yes.
Kuna lugha haupaswi kuitumia kwa sababu ya mbingu zilipokuheshimisha mahali pale.
Aha. Amen.
Si kwamba umejiinua. No, a certain person sang a song akasema, ukiinuliwa nao wanadamu, wanadamu watakupiga chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, daima wewe utakuwa juu. Vya wanadamu vitakufa tu, vya Mungu peke vitasimama. Hey! We ukiinuliwa na Mungu juu, utakuwa juu. Vya wanadamu vitakufa tu. Ukiinuliwa nao wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa naye Mungu juu, daima wewe utakuwa juu. Wanadamu vitakufa tu. Hebu keti. Mungu akikuinua hujajiinua.
Yes.
Uinuliwe na Mungu kwa jina la Yesu.
I receive.
Upendelewe na Mungu kwa jina la Yesu.
I receive.
Tunapokuwa tunatembea tembea katika mji, tukukute huku katikati ya msafara, waseme huyu ni mheshimiwa mkuu wa wilaya dash dash dash, waseme huyu ni mkuu wa mkoa dash dash dash, waseme huyu ni waziri dash dash dash, waseme huyo ndio mkurugenzi wa da da da.
Yes. Amen. Napokea. Napokea. Napokea.
Hebu jitajie kwa imani, taja cheo unachotaka Mungu akuongezee.
Napokea. Yes.
Usimwogope jirani yako, taja hata moyoni mwako, seme season zinapochange wataniona nikiwa dash dash dash. Litaje kimoyomoyo. Kama unaona jirani ana wivu, wale wenye tabia hii ya utumwa, moja ya malalamiko yao ni wivu.
Yes.
Wanalalamika wakiona mtu amepanda, wanatamani awe kama wao.
Aha.
Lakini wewe ukiwa na mtazamo tofauti nao, usiogope kujiona ukipanda kalevo, na Mungu akupandishe kalevo kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea.
Kibali cha Mungu kiwe juu yako.
Napokea.
Let the favor of God be upon you in the mighty name of Jesus.
Napokea. I receive. I receive.
Na kwa imani sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi yako mazuri.